بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. صدق الله العلي العظيم.
Naweza kuweka hizi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya tukufu, aya maarufu sana kila mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla sijaitumia kwa kujengea mada yangu kwa muktadha wa aya hii, napenda kwanza kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda mrefu. Kisha nishukuru wasimamizi na wakurugenzi wa taasisi hii ya Nur Center kwa kunialika kuja kuzungumza na nyinyi, wakanipa na fursa ya kuchagua mada, na nikaona nichague mada ya Uislamu, familia na jamii katika karne ya 21. Lakini kabla hatujaingia kwenye kuizungumza mada yetu, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru nyote mlioacha shughuli zenu mkaona ni muhimu kuhudhuria kwenye majlisi hii ya leo, juu ya kuwa mwezi wa Ramadhani huwa una shughuli nyingi, na wale ambao wanatuangalia mubashara live, yani sasa hivi, pia shukrani zangu ziende kwao. Mwisho kabisa, fursa hii niitumie kwa kuwakumbuka watu walioteza dori kubwa sana kwenye Uislamu, kwenye familia zao na jamii kwa jumla, ambao leo hawako nasi tena, akiwemo mzazi wangu almarhum Sheikh Abdullahi Nasir, akiwemo mzazi wetu sote ambaye ni almarhum Sheikh Ali Mayunga, kuna almarhum Sheikh Hassan Mwalupa na wengine wengi ambao tukitaja muda haututoshi. Naomba baada ya kumswalia Mtume tuwakumbuke kwa kuwasomea Surat al-Fatiha, alafu tuendelee na mada. Salawat. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Ahsant. Turudi kwenye aya yetu, aya ya 183, sura ya pili, sura ya Al-Baqara. Katika maudhui ambayo tuwajadili Ramadhani hii ambayo ni Uislamu, familia na jamii katika karne ya 21, ni muhimu sana tukiwa tunatumia aya au hadithi tuingie ndani. Mara nyingi mimi binafsi napenda kuingia ndani na kutathmini ile aya na hikma iliyomo ndani yake. Hii haimaanishi kwamba mimi ninasoma kuliko watu wengi, na hili napenda pia kulisisitiza sana. Kwa kwanza, kimsingi nilivyofunzwa mimi na almarhum Sheikh Abdullah Nasir ambaye ni mzazi wangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ni kwamba ukienda ugenini, tunga sana mwanangu, usione umeitwa kule kwa sababu wewe wajua kuliko walioko kule. Jaribu sana kujimakini kwamba pana watu wajua kuliko wewe, Wewe umepewa fursa kwa sababu kuna watu wamekutathmini, wanaona huyu pia wafaa kuja huku. Kwa hivyo mimi napenda salamu zangu zende kwa shuyukh wote, mashekhe wote Tanzania, bila kujali madhehebu, kabila, rangi wala eneo walilotoka, kwamba kwa heshima na taadhima naomba ruhusa kwao kutumia fursa hii kuzungumza na jamii ya Waislamu pana ambao wananiangalia kupitia chombo cha idhaa ya IBN TV Africa na hata kwenye redio kadhaa ambazo sasa hivi wana mitandao yao na wanaangalia vitu hivi, ikiwemo moja Sauti ya Pwani ambayo ni idhaa naifanyia kazi kule Mombasa, na sasa hivi niko live pia watu wananiangalia. Qurani yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa, mumewajibishiwa saumu, kufunga mwezi wa Ramadhani, kama walivyokuwa wamefaradhishiwa, wamewajibishiwa waliokuwako kabla yenu nyinyi. Lakini hili neno la mwisho la'allakum tattaqun, watu wanitafsiri kwa maana wawezavyo wao, lakini Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. La'allakum tattaqun, wengi wasema ili wapate kumcha Mungu, lakini la'allakum tattaqun, taqwa si kumcha Mungu, bali ni kumhisi, kuwa na yakini kwa uwapo wake Mungu. Kwa hivyo saumu ya kuleta kwenye kujua karibu sana, kuja karibu na kuelewa na kuwa na yakini kwamba Mungu yupo. Lakini mambo kadha hayajaeleweka, na hapa ndipo ambapo nitakuwa najikita mimi nitakapokuwa na uzungumza Uislamu. Neno dini, neno Islamu, neno saumu hazijaelezeka kwa sababu kila mtu anapozizungumza, kwa sababu yeye mzungumzaji yuwajua maana halisi ya lile neno, aitakidi kwamba na asikizaye ajua pia maana halisi ya lile neno. Na hapa ndipo palipo na mapungufu na udhaifu mkubwa wa watu wale ambao wapata fursa ya kuja kukaa upande huu niliokaa mimi. Saumu watu wameikatia shauri kwamba ni kujizuia kula, kujamiana, kusengenya, mambo mengi wameyataja, lakini yako mengi wameyawacha ambapo yalikuwa yakamilika kwa neno rahisi moja tu. Saumu ni fursa ya wewe kujaribu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuacha kila ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu, ili akikuwezesha katika mwezi huu wa Ramadhani, basi wewe hutorudia makosa yale uliokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Ndio maana ya kimsingi ya neno saumu au neno funga. Family, jamii imetepetea kwa lugha ya kwetu, yani mnasema imedorora, maadili yake, dasturi, mila zimekuja kiwango ambacho chatisha sana hivi sasa hivi. Na sisi ni Waislamu ambao tukipenda tusipende hatukuweko wakati mtume yuko. Sisi ni Waislamu kwa sababu tumejikuta tuna majina ya Kiislamu na twaitakidi sisi ni Waislamu. Na Uislamu hauna shortcut, hauna njia fupi kama hukuweko wakati watu wajengwa na kupikwa Kiislamu. Kama hukuweko wakati ule, leo ukija itabidi uanze mwanzo.
Na hapa ndio mara nyingi nikizungumza na nyinyi nataka kutumia mfano huu niwasisitizie kwa nini nasema lazima uanze mwanzo. Mara nyingi nimekuwa nikigusa sura ya Al-Alaq, na ukigusa sura ya Al-Alaq kila mtu aona utasisitiza ile soma, soma bana. Mungu anaanza kumwambia mtume soma bana, lakini soma ni neno la kwanza la ile sura, si jina la ile sura. Narudia na nitakuwa nikirudia kwa sababu ya kusisitiza jambo. Ikra ni neno la kwanza la ile sura, si jina la ile sura. Hikma ni nini sasa? Kwa nini ujishughulishe na neno la kwanza? Kwa nini jina la sura lisikushughulishe? Na limetajwa katika ile ile aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, pande la damu. Swala linakuja kimsingi, alikuwa mtume asome nini? Asome zile aya tano au amsome huyu mwanadamu kutokana na hichi kichwa cha hii sura? Kwa muda mrefu sisi kama wanadamu tumeshughulika sana na nje yetu kuliko ndani yetu. Na mwenyewe asema ikra wa rabbukal akram. Akram kwa maana ya ukarimu, akram kwa maana ya utukufu. Sasa kama huwezi kujiangalia ndani, huwezi kuona utukufu na ukarimu wa Mungu ambaye wewe madhumuni ya kuletwa ardhini, wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun, ila wanitumikie. Huyaelewi kwa nini? Hata kama hutaki kutumika, ngaa uwe washukuru kwa maumbile yako. Wangapi wanajua wana mifupa mingapi kwenye kiwiliwili chake? Wangapi wanajua kwa nini mkononi pana mifupa mifupi lakini huku kuna mirefu, miguu iko minene zaidi mifupa na ina joints, ina viunganishi? Kwa nini? Ushajisoma wewe kwa nini uko hivi? Wangapi wanajua kiungo cha moyo kazi yake nini? Macho kazi yake nini? Mapafu kazi yake nini? Wangapi wanajua zile nyuzi ambazo twaita mishipa, lau yafunguliwa yanakwenda kilomita ngapi? Kilomita. Wangapi wanajua moyo unapiga mara ngapi kwa kazi gani? Ili uweze kutambua ukarimu wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Nikawa naeleza baadhi ya wenzangu kwa hii sura, hizi aya tano tu ya Al-Alaq, mwezi mzima wa Ramadhani huwezi kuzimaliza. Kwa sababu tukishika jicho, ukiliangalia vitu vyake, ukishika kinga yako ya mwili, red cells na white cells, zile chemchemi za kukupa kinga ya mwili, ukajua kwamba kwa uchache ziko trilioni 10 ndani ya mwili. Wazaliwa kama wewe, wala kama wewe, wazaa kama wewe na wafa kama wewe. Wewe waamini kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu kwa uchache kuna viumbe trilioni 10. Sio nyinyi mwashtuka Waislamu bilioni 6, sio wanadamu bilioni 6, mwashtuka. Kuna viumbe ndani yako trilioni 10 vyafanya kazi kusupply oxygen, macho kwenye akili yako. Kama hakuna hawafanyi kazi, vitu vingine vinasimama, havifanyi kazi ndani ya kiwiliwili. Sasa kunapokuja aya kama hii tuliyoisoma, aya ya 183 kwenye sura ya Al-Baqara, ya kukusitizia kwa masaumu, madhumuni ya kimsingi ni kukuleta uwe karibu sana na kuwa na yakini kwamba Mungu yupo, la'allakum tattaqun.
Ukielewa al-alaq utaelewa kwa nini saumu kazi yake ilivyo, kwa sababu kuna viungo ndani vyataka kuwa, kwa lugha ya kileo sema nyinyi mtanielewa vizuri nikitumia neno kureformat. Kompyuta ikiwa yakataa imeingia virus au nini, huwa unaiformat. Kwa hivyo Ramadhani wewe una format kiwiliwili chako, akili, tumbo lako unalinyima. Hii ni moja. Alafu kuna kuwa wewe wajizoeza kutokuwa nacho. Isiwe mambo ya kijamii ya kiwatu watu wanavyoishi sasa hivi, kwa waona kwamba kwa vile ni mchana, hata kupiga simu upigi kwa rafiki yako yule ambaye wewe waona ndio mkeo unaojaribu kumgroom, kumlea ili uoe, au yeye anaona wewe ndio mume, boyfriend, girlfriend. Lakini ikifika usiku, alo nakutamani wallahi, hata hatuonani basi. Mbona mwacheka sasa? Nimeanza nini mambo yangu? Mimi wajua napenda tukizungumza tuwe tujadili, ndio nikawaambia kwamba mimi nikiwa hapa haimaanishi kwamba mimi najua kuliko nyinyi, kuna wengine huku mnajua kuliko mimi. Lakini mimi napenda kuja kwenye lugha ambayo ni ya kawaida, mtu wa kawaida anaelewa. Sipendi kuzungumza na nyinyi kitaalamu. Huwa mchana mzima kijiweni unkaa tu kwa hivyo, lakini WhatsApp ni ile, oe sasa baada ya futari tutaonana, oe sijui, lakini usemi. Sasa wewe wanificha mimi, lakini je, Mungu pia wamficha? Kwa sababu anasema na wakikuuliza wewe Mtume Muhammad, waambie mimi niko karibu na wao kuliko mshipa wao wa maisha. Sasa nani aliyekufunza wewe kuwa unaweza geresha, lakini Mungu hakuiona hii? Ukipeleka na WhatsApp hakuona, ukipeleka ujumbe mfupi Mungu hii, au alafu ukishapeleka utapiga astaghfiru tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, kuli dhambi, astaghfirullah. Na yeye huwa aambia malaika hiyo futa, huyo ashaleta basi futa. Narudi, msisahau msingi wa mada yetu, Uislamu, familia na jamii katika karne ya 21. Leo ni utangulizi, mimi naanza tu kuwapa ile taswira twajazungumza nini. Na hakuna kizazi ambacho kitapata misukosuko kama kizazi chenu vijana wa leo, kwa sababu mambo mengi ambayo sasa hivi yapo hayakuwepo wakati wa Mtume. Mosi. Pili, mambo mengi yaliyomo katika jamii sasa hivi na katika majumba yetu, si wengi wanaoelewa ambao wanatafiti wakaweza kuja kuwaeleza lipi waweza kujiepusha vipi. Na Uislamu ni dini ambayo ni mfumo kamili wa maisha. Tunapozungumza Uislamu, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, huwa hujaifasiri. Hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hujafasiri kitu. Neno dini na neno Islamu hukulifasiri wewe, ulisema kama linavyosemwa Kiarabu. Dini ni nini? Dini ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Na Islamu ni nini? Islamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kumtii. Kwa hivyo ukitaka kulifasiri neno inna dina inda Allahi lislam, hii aya itabidi useme hakika mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii. Twarudi pale pale, la'allahum tattaqun, la'allakum tattaqun, pale pale tumerudi. Takwa ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Utajisalimisha vipi kwa Mungu na utamtii vipi na wewe huna hisia wala huna uelevu uwepo wake?
Wewe ukitaka kuzini waona ukizima taa na yeye haoni. Yeye amekwambia usikurubie zina, wewe waogelea kwenye zina. Sasa hikma ya neno la takrabu, usikurubie, huwa ni maana, hebu tuiangalieni kimaskani, kimtaani tu. Ukiamua ule moto usikurubie, huwa wenda waingia mule ndani. Sasa familia nayo ina mambo yake. Hii ni dini, lakini familia ina mambo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, mtoto malezi yake yana saba tatu, 0 mpaka 7 umri ni mfalme huyu. 7 mpaka 14 mfalme ankuwa mtumwa. 14 unamvuta kama rafiki, unamshauri, unamlekeza njia ya kwenda, unamwachilia, anaondoka nyumbani. Familia ngapi huwa zinaendeleza mfumo huo? Nyinyi mlioko hapa mumpitie hizo saba tatu. Sasa katika saba tatu kuna wale ambao kutoka azaliwe hata baba yeye hajamjua ni yupi, mpaka leo ashakuwa barobaro na hawezi kumuuliza mama, babangu nani. Kuna wale ambao miongoni mwetu ulelewa na nyanya na babu, baba na mama pia huwajui, na kama wawajua waona kama ndugu zako wakubwa, lakini hivyo hivyo tu. Na kuna wengine akikufungua macho akielewa maisha yakoje, hakumuona baba wala mama. Hii ndio familia zilizoko katika maeneo yetu. Sasa kijamii twakuwa vipi kama familia ziko hivi? Baba na mama washawachana, ukienda kwa baba ana mwenzake, ukienda kwa mama ana mwenzake ambaye si mamako, ukienda kwa mama ana mwenzake ambaye siye babako. Wewe unakuwa vipi katika jamii? Linasababisha nini jambo hilo? Mapungufu na udhaifu huo unasababisha crime, free sexual play na drug abuse, uhalifu, ngono za ovyo ovyo na mihadarati. Alhamdulillah, nyinyi huku kidogo mmestirika kwa sababu vitu fulani havina uhuru huo, kwa mfano mairungi kama kwetu. Lakini mimi naja kama mgeni huku, mimi nayaona vizuri zaidi yanayokuja kwenu nyinyi. Kisha cha pili, sisi mnaotupa fursa ya kuzungumza na nyinyi, hatutafiti adui apanga nini, njama na hila zake dhidi ya jamii yetu. Na hivi sasa, kwa nini ninachagua karne ya 21 kuizungumzia? Kwa sababu sasa focus, mwelekeo wa adui umetoka kule ulikokuweko kwenye extremism, siasa kali, dini yenye imani kali, wameondoka kule sasa. Sasa wanalenga wale ambao sasa wanapambana nao kwenye clash of civilization, mapambano ya staarabu tofauti. Inakuwa sasa wamelenga madhhab ya Shia Ithna Ashari. Ndio hapa panapokuja karne ya 21. Neno hili laja kwa sababu nataka kuingia huko sasa kwa Uislamu, familia, jamii katika karne ya 21.
Kisha upande wa kwenu poleni sana, hata mnaoniangalia mubashara, kuna kitu ambacho ndiko kuliko siri nyingi wengi mumenyimwa, lugha ya Kiingereza. Siri nyingi ambazo zapangwa na Zayuni na adui wa Uislamu ziko kwenye lugha ya Kiingereza. Mambo mengi yanayowahusu nyinyi kama Watanzania yako kwenye lugha ya Kiingereza. Juzi juzi baada ya uchaguzi, kwa mimi nasikitika sana nikiwa Kenya nikiona yanayotokea huko. Mimi ninao kidogo ufahamu wa nini vitu kama vyombo vya habari viweza kufanya kwenye kueneza habari zile. Na hapa ndipo ambapo namwombea Mungu sana ndugu yangu Alhaji Mahbub Somji na timu yake ya IBN TV, kwa sababu kama waelewa mifumo ya vyombo vya habari yanavyotumika katika kupotosha mambo mengi, yeye Mwenyezi Mungu azidi kumwezesha awe kwenye mlengo huu huu wa kulenga kuelimisha na kutaarifisha watu kweli ya yanayotukia, kuliko na yeye awe ataanguka kwenye kutumiwa dhidi ya jamii. Chombo cha habari ambapo kinazungumza mambo watu wanaopaswa kusikia, na hili naweza muhakikishia kwa mimi na hakika mpaka wasio Waislamu wanajua wakitaka kitu cha kweli fungua IBN TV. Sasa hivi watu wamefika kiwango cha kukata shauri kwamba sasa hawa tupigane nao vipi, lakini vita vikubwa viko kwenye fikra na mioyo, wanaita hearts and minds, na hivi huwezi vishika mpaka kwa idhaa. Ndio naona FM nyingi, lakini hawazungumzi mambo yoyote ya kuwaendeleza nyinyi, ni mambo ya kutwezana hadhi. Tumerudi pale pale Maka mwanzo, mwanamke kumshusha hadhi yake, awe si chochote, ni chombo tu cha kutumia kujistarehesha. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopapata akageuza yeye baada ya miaka 1400, na tumerudi pale pale. Sema sasa mbinu ni kali zaidi. Kwa hivyo kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hivi yataka kutendwa kazi kama ipaswavyo kutendwa kazi, na si nyinyi tu, bali wale wanaokuja kuzungumza na nyinyi kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, ili waweze kuyashambua mpaka muyaone kwamba la, mimi sikuiona hivi, sasa naiona vizuri zaidi. Narudia, leo ni utangulizi. Nataka kuwaonesha umuhimu wa tutakayoyazungumza, na ambaye yuko nyumbani atuangalia kwenye TV kwa hisani yako, karibu hapa hapa, kwa sababu kuna mengine tukimaliza kipindi tutakuwa tutazungumza hapa hapa binafsi, wewe hutayaona kwenye TV. Haidari Plaza, ghorofa ya 8. Tafadhali njoo tujadili mambo yanayohusu Uislamu na Waislamu, familia za Kiislamu na jamii kwa jumla, kwa sababu nilivyopanga kuzungumza nitazungumza na Waislamu na wasio Waislamu. Kwa mfano, hivi punde nimewatafsiria inna dina inda Allahi lislam, na mara nyingi twasema kwamba Uislamu tangu Nabii Allahu Adam alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wote mitume ni Waislamu. Lakini Yahudi na Mkristo amefundishwa kwamba Muhammad ankuja kupinga Musa na Isa alayhi salam.
Na wewe unayepata fursa kama hii aliyopewa Istambuli, wewe pia wachelewesha yule asiye Muislamu kuelewa kwa nini wale mitume wote ni Waislamu, kwa sababu hili neno inna dina inda Allahi lislam hujalifasiri kama litakikanavyo kufasiriwa. Sasa mimi narudia tena ili wewe izame kichwani mwako. Kwa hakika mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii. Sasa nakuuliza wewe, kama wewe ni Yahudi wasikia Kiswahili, kama wewe ni Mkristo wasikia Kiswahili, wewe waamini kwamba Nabii Musa alayhi salam na Nabii Isa alayhi salam walikuwa hawakujisalimisha kwa Mungu na hawamtii? Waweza kuja kunipa mimi ushahidi kwa no, Nabii Musa alayhi salam, yani Moses na Jesus walikujisalimisha kwa Mungu yoyote, wao wenyewe miungu. Njoo unipe mimi ushahidi huu. Iwapo walikuwa wamejisalimisha na wamtii Mungu muumba, muweza, muombwa na mtenzi, wao walikuwa Waislamu kwa sababu hiyo. Sababu Uislamu ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Janaanza na Adamu, yammalizikia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akatuachia watu ambao watatulekeza njia, ndio aima kutoka kwenye tumbo lake. Sasa tutakuja kuingia ndani tuangalie, je, hawa kwa nini alafu wamfanywa vile? Je, waliofanya vile walikuwa Waislamu? Walipiga shahada? Walikuwa waswali? Walikuwa wahiji na Mtume? Walikuwa wafunga? Walikuwa watoa zaka? Kama ndio, mbona wawafanya hivi kutoka alipoondoka Mtume huyu Bibi Fatima Zahra alayha salam, huyu Imam Ali alayhi salam, huyu kina Hassan Hussein, kwa nini wamfanywa hivi? Na hawa pia na maswahaba. Kwa nini twalemea upande mmoja, akija kwenye hawa mbona hatuelezwi? Na waliowafanya hivi walikuwa Wakristo? Walikuwa Mayahudi? Kama la, basi ni kwa nini? Muhimu sana sisi tuelewe karne hii 21, kwa nini mambo yalikuwa hivi. Tutaingia ndani halafu tuangalie, tutatoa mpaka ushahidi. Kwa mfano sasa hivi watu wazozana kuhusu kuona mwezi. Wangapi katika sisi hapa tunajua kwamba kalenda ya Ummul Qura inayotumika Saudia, mimi naweza kukuonesha nikimaliza mazungumzo haya kuwa wajua mpaka tarehe ya Ramadhani ya mwaka 2036 itakuwa lini. Nitakuonesha kila mwaka washaiweka kabisa, tarehe hii ndio Ramadhani, tarehe hii, kila mwaka kutoka 2026 mpaka 2036. Swala langu, je, sisi ambao tumekuja tumejumuika hapa na wanaotuangalia mubashara twalijua hilo? Mwaka uliopita nimewagusia kuhusu mikataba ya nchi 10 za bara Arabu, lakini hatukuzisoma tukaangalia. Je, sasa hivi tukisoma tukaangalia tutashtuka sisi tukiwaona wao sasa hivi wankubaliana na Yahudi kushikana na kurudisha uhusiano, ikawa Waislamu wenzao watakuwa wauliwa kinyama mpaka watoto wadogo, halafu wao hawasemi lolote. Je, tukija tukiingia ya Jeffrey Epstein tukiangalia ilivyoathiri mpaka huku makwetu Afrika Mashariki, na alikuwa akija akikaa kwenye hoteli za porini porini huku watu hata hawajui wafanya nini. Kama vijana nyinyi mwajua kwa pangwa nini watoto wenu kupotea potea ovyo humu? Kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, na waomba msikose kuja kwenye majlisi hizi. Leo ni utangulizi, mambo mengi nimekuja nao, tutaingia ndani tuangalie upungufu uko wapi na udhaifu uko wapi, na je twaweza kurekebisha vipi? Kwa leo naomba nisimamie hapa.
Kama kutakuwa kuna swali tafadhalini, na kama kawaida nimewaambia, naloweza nitajibu, siloweza nataka muda nitaeleza, na siloweza kabisa si aibu, nitasema hilo siwezi kujibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala lolote?